Sawa, wanamtaka Chama, wanaandika kwenye magazeti, labda Chama yupi, sijui Chama yule aliyeshinda kule jimbo la nani la Mtwara, labda chama kingine, lakini sio Chama. Wana hela kumchukua Chama. Unajua ile mipasi ya Chama, ukienda benki yoyote unakopa mkopo, yaani sio nyumbani. Sababu sisi kazi yetu kuwakera. Sawa, Chama anapiga pasi mpaka unaota usiku kwamba ukilala kitandani unahisi kama Chama kaja. Unajua, alafu yeye wanakuambia oh, Chama kagoma. Anagoma vipi?
Ndo mpishi yule, ndo mpishi. Yaani sehemu yoyote mpishi akiondoka watu watanuna. Mpishi ameshakuja na mpishi ni wetu. Watu wanasema bila Chama, Chama tunamlipa na Chama tumemsajili sisi, ni wetu. Na tumechagua mchezaji ambaye mzuri. Kwa hiyo tunawaahidi kama mfano wao wanataka kumnunua, basi mashabiki tuko tayari. Mashabiki kama mimi tuko tayari, tuko kama 5,000, tutachanga laki mbili mbili, apewe Chama asajiliwe. Hata akitaka bii moja atapewa.
Hivi kwa kuangalia Chama Yanga anaenda kucheza na nani? Na kwa kuangalia akili za Mo kabisa hivi amwachie Chama. Chama kweli hawezi kuwatoroka Simba, hatumtegemei Chama ni kama mchezaji wa kawaida. Ila tunaomba viongozi wa Yanga wasiwadanganye mashabiki zao kama Chama ataenda Yanga. Hivi JSM kama JSM ana pesa gani ya kumshinda Mo? Mo ndio kila kitu. Sasa hivyo tunamtuma ile bilioni 20 atubakishie Chama, afu tujue kama Yanga sisi tunajaribu kuliko wao. Hawezi kumchukua Chama.